Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tunaendelea na risala yetu Khudh Aqidatuk, chukua itikadi yako, ambayo ilitungwa na Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala. Nukta inofuatia shekhe katika mlango ashirkul akbar, ushirikina mkubwa, shirk iliyo kubwa. Shirki imegawanyika viganyo viwili, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Salamu alaykum. Sasa hapa tutazungumzia shirki kubwa. Qala rahimahullahu ta'ala, ma huwa a'zamu dhunub 'inda Allah, ni lipi dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni dhambi gani ambalo mtu akilifanya basi amefanya dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala rahimahullah, a'zamu dhunub, dhambi iliyo kubwa, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema katika sura Luqman. Luqman ambaye maulama anasema huyu alikuwa ni katika rajulun salih, mtu mwema, walam yakun nabiyya, wala hakuwa mtume. Luqman al-Hakim alimpatia usia mtoto wake akamwambia, ya bunayya, ewe kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka, hakika shirk, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokubwa zaidi, giza. Na dhulma kama wanavyosema maulama ni kuweka kitu mahali ambapo sipo, na hikma ni kuweka kitu mahali pake. Yani alhikma wad'u shay'i fi mahalliha, wadh-dhulma wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Sasa huu ni wasia, angalia mtoto apewa na babake, kinyume na sie leo. Baba fariki, amwambia mwanangu bana, mali hizi nazichuma kwa tabu, ziangalie vizuri. Sasa wasia wetu sisi tutoa kwa mambo ambayo si mazuri, mali nini, majumba, viwanja. Lakini angalia wasia mzuri ni huu, kumwambia mtoto wako, ewe mtoto wangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ndiyo dhulma iliyo kubwa zaidi. Walamma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu dhambi a'zam inda Allah, ni dhambi gani ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an taj'ala lillah, ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala niddan, mshirika, kamfanyia Allah kuwa ana mshirika. Wa huwa khalaqak, na Allah subhanahu wa ta'ala amekumba wewe. Na hapa nid inaingia katika utendakazi wake, rububia. Ukasema yuko mwingine ambaye anaomba kinyume na Allah, au yuko mwingine aweza kuendesha mambo kinyume na Allah, au yuko mwingine mwenye kuleta riziki kinyume na Allah, Au yuko mwingine mfalme kinyume na Allah, hii ni katika utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au katika uluhiyya, katika uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukachukua ibada ukampelekea siku wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile itakuwa wewe ni mushrik fil uluhiyya. Muttafaqun alayh, hadithi hii wameafikiana Bukhari na Muslim. Waniddu asharik, nid ni mshirika. Swali lingine linalofuatia, ma huwa shirku akbar, ni ipi hiyo shirki kubwa? Tumeona katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa shirki kubwa ni ipi? Qala rahimahullah, Sheikh akasema ashirku akbar, shirki kubwa, huwa nayo sarfu ibadati, ni kupeleka ibada li ghairi Allah, kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukachukua ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukampelekea asiyekuwa Allah, itakuwa umefanya ushirikina mkubwa. Hapa ameelezea kwa taarifu hii, lakini maulama wakaika wazi wakasema mshirikina ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah na Allah katika mambo yake haswa. Na hii taarif ndio am na yenye kuenea, kumfanya sawa asiyekuwa Allah na Allah katika mambo yake haswa. Ndani imeeleweka. Angalia watu motoni watakapoadhibiwa, kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ash-Shu'ara, watasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Sema tuapa kwa Allah tulikuwa katika upotevu ulio wazi pindi tulipowafanya nyinyi sawa na Mola wetu. Sasa ulama akasema shirk ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah na Allah katika mambo yake hasa. Tukisema katika uluhiyya, mambo ya ibada atakayopelekea Allah ukayachukua ukampelekea asiyekuwa Allah, katika masala ya utendakazi wake arububiyya, hii inaingia katika nini? Shirk. Sasa Sheikh hapa akasema sarfu ibadati ni kupeleka ibada li ghairi Allah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ibada ya Allah ukaichukua ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaduai, kama kuomba dua. Kaduai ghairi Allah, ukaomba dua kwa asiyekuwa Allah, ukaichukua ibada ya dua ukampelekea asiyekuwa Allah. Na hii yatokea kwa watu. Watu wakaenda katika makaburi, kawa naomba dua, hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba yule yuko ndani ya kaburi amtatulie matatizo yake. Na huu ni ushirikina, hasa hasa watu maulidi hufanya mambo haya. Alafu ugonjwa wao mkubwa wanasema kwani wapinga tawasul. Hii ni tawasul bwana, najikurubisha. Huu ni ushirikina, si tawasul. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura Zumar aya ya kwanza, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu ambao ni waongo alafu makafiri. Wanaabudu alafu anasema hatuwaabudu hao, maana abudu haula, sisi tuwaabudu hao isipokuwa tujikurubisha kwa wao. Sasa hii ni jambo ambalo la kuwatoa katika Uislamu. Sasa dua yapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani imefahamika. Sio mtu na matatizo yake asema mimi wacha nende katika kaburi la wali au kaburi la sharifu au kaburi la mtume au la mtu mwema, alafu maombi yangu ayachukue alafu ayapeleke kwa Allah. Huo ndio ushirikina. Kwa sababu na Abu Jahal alikuwa akifanya mambo kama yale yale, wakwenda kwa wale masanamu, Wakifanya ibada, wakichinja, wakionekana na swali, wakiambiwa wacheni ushirikina, sema sisi hatuwaabudu hawa, hatuwaabudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tujikurubisha kwa Allah. Hawa ni watu wema na sisi ni madhaifu. Nani alikwambia ni dhaifu? Siuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ni matatizo yakawakumba Waislamu leo. Kwa mwana mtu yeye hana raha mpaka aende katika kaburi la mtu fulani ndio aombe dua, ndio wale atakubaliwa. Sasa hili ni jambo la ushirikina. Walistighathati bil amwat, na mtu kutaka kuokolewa wakati wa shida na watu waliokufa. Mtu akapatikana na matatizo, mathalan yuko mitaa, yuko katika sehemu ya ghaba, msitu, mara ghafla binvu simba katokea, asemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, asema Abdul Qadir Jailani au Badawi au Nafisa au Hussein na wenginezo katika wale ahlul bid'a wal ahwa wanawataja. Sasa huu ni ushirikina biainihi, ni ushirikina huu, haitakikani mtu kufanya mambo kama haya. Na Waislamu masikitiko makubwa, hili ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Mtu aliyekufa vipi atakusaidia? Mtu aliyekufa vipi atakusaidia? Au mtu amtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni ushirikina. Takana mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai istighatha inatakikaniwa, istighatha ile kusudiwa hapa ni istighatha bil amwat, haifai wakati wa shida na kile kitu hakiwezi isipokuwa ni Allah. Ikawa wewe unamtaja kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa jambo kama lile ni jambo la ushirikina. Awil ahya, ama watu ambao walikuwa wako hai lakini alghaibin, wako mbali, hawako pale. Mtu akataja Sudais au Shuraim au Mahir, watu wako mbali, kaanza kuwataja ili nini? Aokolewe kutokana na shida. Huu ni ushirikina. Hata kama watadai wale masufi waseme kuwa ni ibada, hakuna ibada hiyo. Hii ni ibada waliitunga wao, lakini si ibada ambayo ilikuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla tuingia mbele, ikiwa mtu mathalan yuko pale wamuona na ni kitu ambacho anakiweza, basi inafaa. Elewa sasa. Tukija katika istighatha ya kwanza inafaa, kwa sababu maulama wamebainisha kuna istighatha inayofaa na isiyofaa. Sasa inayofaa ni ile ambayo mtu ana uwezo kukusaidia. Kisa maarufu, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa akipita akiwa yuko ndani ya Misri, na kawaida Firauni alikuwa akiwagandamiza Banu Israili kwa muda mrefu. Sasa alipopita akamuona katika jamaa yake, yani Banu Israili anavoteswa na yule Waqibti, walikuwa ni Maqibtiyun wale Maqibti. Akamwambia Musa, njoo unisaidie, kwa sababu anamuona Musa. Nadhani imefahamika. Muona Musa. Musa alayhi salatu wasalam akataka kumsaidia. Sahihi, ikiwa mathalan umepatikana na tatizo na unaona watu wapo wana uwezo, waruhusiwe kuomba, jamani njoo mnisaidie, lakini uko katika sehemu ambapo hakuna mtu, wewe watembea mara ukaingia katika shimo la choo chini. Kama sasa hivi mvua zetu hizi zikinyesha, moto umeme upotea, mara unatembea tembea unteleza, umeingia na shimo chini. Aya, sasa nani atakusaidia umene na shimo la choo? Utasaidiana nani? Ni Allah. Lakini wako Waislamu wanasema Abdul Qadir Jailani, wako Waislamu wanasema ya Rasulullah, wako. Na ndio wale ambao imamu akisema wala dhalin anasema amin, ni wale wale, sio wengine, ni wale wale wanasali msikitini. Sasa huu utakuwa ni ushirikina, kwa sababu sehemu ile hakuna mtu yoyote ambaye aweza kukusaidia isipokuwa nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano iko mingi sana.
Mifano ya hapo iko mingi sana. Angalia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Yunus ibn Matta alayhi salatu wassalam, baada ya wale watu wake kuwalingania kwa muda mrefu na wakawa hawaitikii mwito, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala shatangaza kuwa adhabu itakuja. Yunus alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni mtume wa Allah na anajua adhabu kija haimbakishi mtu, akatoka, lakini bila kuomba idhni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuhofia nafsi yake, kwa hapa hali itakuwa si nzuri, kaondoka. Mara alipofika katika ile jahazi, mambo akatokea, mchafuko wa bahari. Na watu wa zamani walikuwa na tabia, wakiwa wanasafiri kukichafuka bahari, basi hutoa kafara, wafanya qur'a, yani qur'a, fanya kura, basi yoyote atakayepatikania ndio yalla. Sasa basi kafanyika qur'a pale, fanyika qur'a, ikamwangukia Yunus mara kwanza, mara pili, mara ya tatu, ikaamuliwa sasa Yunus atupwe. Na wanamjua ni mtume wa Allah, wanamjua. Sasa itabidi vipi bana? Mara kwanza kamezea, ya pili, ya tatu akamwambia sasa itabidi sasa tutawaka. Wakamshika wakamtupa ndani ya maji. Haya, alipotupwa ndani ya maji, ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe kuna samaki anamsubiri, teo akameza, akaingia ndani. Mwanzo bahari ina giza na samaki naye ana giza lake ndani ya samaki. Akasema nini Yunus? Sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuangalia chochote. Lakini masikitiko ya Waislamu wa leo hawazungumzi mambo haya. Mtu anataja nani? Anawataja wale watu wema, au yaweza akawataja hata watu ambao walikuwa si wema, kama alivyosema maulama al-Badawi. Badawi hakuwa mtu mwema. Hao wanasema bi rasulillahi wal Badawi. Huyu Badawi hakuwa mtu mwema. Sasa atajwa tu, lakini hakuwa mtu mwema, waimba tu wao. Saa hii hairuhusiwi. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa'budu Allah, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na kitu chochote. Hapa wa'budu Allah illa Allah, wala tushriku bihi shay'a, la ilaha. Kwanza wa'budu Allah ni ithbat, kuthibitisha kuabudiwa kwa haki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala haifai kumshirikisha Allah na chochote. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema min akbar al-kaba'ir, miongoni mwa madhambi makubwa ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki hii mtu akifariki nayo anaketi motoni milele. Mtu akifariki na shirki hii ni motoni milele, hakuna siku atakayeingia peponi. Fariki na shirki hii ataketi motoni milele. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Nukta ya mwisho tukimalizia, au umechoka? Lazima tuulize kila mtu. Nukta ya mwisho tukumalizia, hali shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Je, ushirikina upo katika umma huu? Je, ushirikina upo ama haupo? Masufi hawa watu wa maulidi wa matatizo hawa. Hawa ni matatizo mengi sana. Katika baadhi ya upotofu wao, wengi wao wasema sahihi hakuna ushirikina. Hakuna ushirikina. Wao wasema hakuna ushirikina. Asema shirki ni kuabudu masanamu. Sasa wale ni kuabudu masanamu ndio washirikina. Lakini wewe ukienda katika kaburi la wali ukasujudu, ukachinja, si shirki, bali hiyo umejikurubisha, bali hiyo ni ikhlas. Haya maneno ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala aliyazungumza katika kitabu chake cha Usulu Sita. Msingi akauzungumza hapo walivyo wale sheitani akawaviringa tuseme, akawachanganya akili yao, akawafanyia kuwa ushirikina ndiyo tauhid na tauhid ndio nini? Shirki. Kekawazi ndio kaona leo hivi walivyo, wanafanya mambo ya ushirikina alafu wasema ati dini. Dini gani? Hakuna dini kama hiyo. Labda dini kuna Paulo. Yule Paulo, kwa sababu Paulo aliuchafua Ukristo. Paulo yule aliuchafua Ukristo. Katika Uislamu kuna watu pia kina Paulo wapo. Wako watu kama hao pia ndani ya Uislamu. Kwa sababu Paulo ndiye aliuchafua Ukristo. Yeye hakukutana na Nabii Allah Isa, hakumuona, akaja akaandika mambo yake. Na wako ndani ya Uislamu kuna watu pia wamechukua zama sera ya huyu bwana, wako wakaingiza mambo yao kinyume na dini. Sio naam, maujudun, ushirikina upo. Sisi tukipita tutaona ushirikina, hawatuoni mabango yale yameandikwa pale, dokta fulani, dokta fulani, Waislamu tuona. Qauluhu ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala sema wama yu'minu aktharuhum billah, wala hawamwamini wengi wao Allah subhanahu wa ta'ala illa wahum mushrikun, isipokuwa wanatia ushirikina wao. Licha kuwa wanaamini, lakini ushirikina pia wanauchanganya vile vile. Waislamu wangapi akiingia msikitini hapa, aingia msikitini na swali, lakini kiunoni kwake ajifunga irizi hapa kilo 2 konalo hapa, au mwingine hapa mkononi wako, au mtu auza vitu vyake chini ya bawa atie irizi ili wavutie wateja wako. Watoto wangapi wafunga mahirizi mikononi? Tuzungumza hali halisi ilivyo. Sasa hii ni kuonyesha wazi kuwa haya mambo ya ushirikina yanatokea. Kuna msikiti kule ninao swali kule Farsi, kuna wakati siku ya Ramadhani tena, wallahi sere nazungumza jambo hilo ushirikina, kutahadharisha watu siku ya Ramadhani baada ya salati maghrib, chasalisha natoka hivi, jamaa ameacha irizi kaisahau jamaa, kubwa, ilikuwa ni kubwa sana, tuseme yani ni kama urefu wake ile kamba yake inafika hivi, kubwa ajabu, jeusi hivi, kaliacha sehemu kama ile ya kuwashia taa na feni, akaja hapo chini, alafu yeye kaenda zake. Haya Muislamu ndio watu wa Maulidi akwambia bana, irizi yafaa kujifunga, yafaa, lakini usidhuri watu bana, jiprotect mwenyewe bana. Na alikwambia mambo hayo, na alikwambia kwa uwezo kutumia ushirikina na uchawi kwa kujizuilia mwenyewe, usidhuru watu. Na alizungumza mambo hayo. Sasa hawa ni wachawi pia, wao ni huko huko tu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saatu, kiyama hakitasimama, hatta talhaqa qabailu min ummati, mpaka watawapata makabila ya umma wangu. Qabail jamu qabila, makabila ya umma wangu, bil mushrikin, kwa washirikina. Wa hatta ta'bud al-awthan, na vile vile mpaka kutaabudiwa awthan, mizimu. Sahihun rawahu Tirmidhi, hadithi hii ni sahih na ameipokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Hii yaweka wazi kuwa kiama hakitasimama mpaka ushirikina utaenea. Haya maneno ya Mtume, ushirikina utakuwa huko. Na hii hadithi kwa kuimalizia kwa utamamu wake au kwa ukamilifu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa innahu sayakunu fi ummati, na vile vile kutakuwa katika umma wangu 30 kadhabun, kutakuwa na watu 30 waongo, dajjalun, waongo, kulluhum, wote, yaz'am annahu nabiyyun, wote watadai kuwa wao ni mitume. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndiyo mtume wa mwisho.
La nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi tena. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Imam Tirmidhi ameyaleta kwa urefu. Na walitokea hawa watu wakadai utume wakauawa, kwa sababu mtu yote ambaye atakayedai utume hukumu yake ni kuuawa, katwa kichwa chake, katwa kichwa chake, mambo yanaisha. Sahafa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kuwa ushirikina utakuwa upo katika umma huu, lakini haimaanishi kuwa watu wawe washirikina, la, takana watu wawe mbali na ushirikina. Nadhani tutakomea kwa hapa kwa nukta hizi tatu. Tupate nafasi nyingine tutaendelea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.